Roho ambayo inapigana na kanisa, na nikakwambia tuko na ngapi? There are nine. Na leo sitaki kurudi ya jana, nataka hii nitakuwa na deal naye wiki hii, na Mungu atatusaidia wakati tunapoendelea. Leo nataka kuongea juu ya the spirit of offense. Offense. Hii ni roho ambayo watu wanajikwaza kwaza, yeah? Nilikwazwa, sasa nitakaa wiki 3 sitaongea na mtu. Nilikwazwa, sitakuja ibada. Nilikwazwa, sitatoa hiyo sadaka. Nilikwazwa. Hii ni roho ambayo huwa shetani anaitumia sana. Tunaita the spirit of offense is a demonic influence. Ni roho ambayo inakuwa influence na pepo. Na huwa inafanya nini wakati inapokuwa juu ya mtu? Anakuwa mwepesi wa kukwazika. It makes people easy to be hurt. Na mtu akikwazika anakuwa na bitterness, anakuwa na uchungu. Unamuuliza ni nini? Mimi hiyo siwezi. So inamaanisha this spirit, it is at work. Hallelujah. Na mtu akikuwa na offense ni vigumu sana kukuwa corrected. Ni vigumu sana kukuwa corrected. Ni vigumu sana kukuwa corrected. Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Hii roho huwa inapofisha waumini wasipate kujua ukweli. It blinds the believers to truth and cause them to withdraw from the church or the fellowship. Inawafanya wasijue ukweli na wanaanza kujiondoa kwa ushirika, anaanza kujiondoa kwa kanisa kwa sababu this spirit iko at work. Na mtu wa Mungu, the spirit ya offense ama ya kujikwaza, mtu anakwazika haraka, it is the spirit of end time. Hii ni roho ambayo shetani anaitumia nyakati hizi za mwisho. Na haiko kwa Bible, si ati haiko kwa Bible. Let's go to Genesis, Luke chapter 17. Nimesoma Genesis leo sana. Luke chapter 17 verse 1. Makwazo hayana budi kuja. Hayana budi kuja. Hayana budi. Watu wa kukukwaza wako. Sasa itabidi wewe mwenyewe Mungu akusaidie. Hallelujah. Verse 1, verse 1. 17 verse 1 inasema nini? Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Yey. Makwazo hatuwezi zuia, maombi haiwezi toa makwazo. Ni mtu aanze kuandaa roho yake, asema ninaandaa moyo wangu. Hii ni maneno ya Yesu, anasema kwamba hii hawezi izuia, lakini ole wake. The word ole ama o unto inamaanisha kwamba huyu mtu atateseka sana. Yule mtu ambaye atapokea makwazo kwa sababu it is a demonic influence. Mimi naomba umachue leo. Leo ninaomba, sema ninakataa kujikwaza. Sema hakuna mtu atanikwaza. Aseme amen. Akataa katika jina la Yesu. Sema nakataa kujikwaza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Sikiza hii katika Proverbs. Proverbs 18 verse 19. That's why hatutaki tuharibu mwaka. Ndio tuna kitu inaitwa Mount Carmel experience. Hii ni ya kuondoa zile vitu ambayo inafanyaga watu wanatakana wabarikiwe mwaka huu, lakini watabarikiwa miaka 3 inakuja. Baraka zangu za 2025.
Yes.
Hazitaenda 2027, hazitaenda 2026.
Amen. Amen.
Niko tayari kuondoa chochote inaweza zuia breakthrough kwa maisha yangu.
Amen.
Aha, tuko Proverbs, Mithali, enda hapo pale kwanza 18 verse 19, na uende haraka, eh? Usizeeke hapa, enda haraka. Sema amen.
Amen.
So we are dealing with the spirit of offense. Eh? Mimi nakwazika. Iko mtu anakwazika, hata mahubiri ikitajwa tu anakwazika. Kuna mtu mmoja alikuwa anakwazikaga, pasta yake alikuwa anahubiri roho ya usherati, anahubiri, amehubiri wiki 2, amehubiri wiki 3. Huyo mzee akakasirika, akaenda kwa crusade akahubiri, akasema mimi shida yangu na huyu pasta yetu ni anapenda kuhubiri hii kitu moja, anahubiri hii mahubiri ya usherati, kwani hana message nyingine? Mwenye alikuwa karibu na yeye wakati ingine akamwambia, na sasa kama wewe si msherati unakwazika nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninatangaza, ninaunda roho yangu.
Amen.
Hata kama ni mimi ninatajwa, natakana nirekebike.
Amen.
Inafanya watu they don't receive correction. Watu wanataka wakuwe level moja na mhubiri. Watu wanataka wa control mhubiri akuwe wa kusema yes, wa kusema nini, asiseme neno la Mungu vile inatakana isemekane. Oh, leo tunatangaza makwazo,
Makwazo.
Makwazo hayana budi Kuja.
Kuja.
Hayana budi kuja. Sikiza Proverbs inasema, Mithali 18:19 inasema, ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko
mji wa nguvu.
Mji wa nguvu.
Na mashindano ni kama mapigo ya ngome.
Weka kwa Kiingereza. Sasa hii kwa Kiingereza ni rahisi kuliko Kiswahili. Ati ndugu mwenye amekwazika, oh my God, hata afadhali tujenge kanisa ingine 3 kuliko kudina kumtengeneza. Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie mtu wa Mungu.
Amen.
Inasema hivi, inasema a brother offended is harder
to be won than a strong city.
Their
And their contentions are like the bars of a castle.
Hey, a brother offended is harder to be won than a strong city. Ndugu mwenye amekwazika, afadhali tuende tufanye crusade, tuanze mtu mwingine mpya. Because huyu ni mgumu kuliko tuunde town ya Kimilili 10, a strong city, na ikuwe na bank 3. Mtu ambaye anajikwaza, na hii ni ugonjwa ya church, na si ati ya church hii ni ugonjwa ambaye iko kila mahali na shetani anaitumia. Let me tell you, ukitoka kwa hii church uende church ingine bado utakwazwa. Wacha nikuandae. Yesu anasema offense haina budi kuja, makwazo haina budi kuja. I am praying for you that you may mature up. I am praying for you that you may overcome this spirit. Hii roho inatakana unakataa, unakomaa, unasema kuanzia leo kujikwaza, Kukwazwa, hiyo mimi nakataa katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Sisi wote huwa tunakuwa hapa na development, na mtu mmoja akakasirika sana, mbona mimi yangu wamerudia mara mbili jina yangu mara mbili? Wametaja jina yangu mara mbili. Haujatoa. Na mimi nikauliza, si hata yangu huwa inatajwa? Faith. Anasema apostle bado hajatoa. Na yeye ndio mwenye church. Yeye ndio bishop wa hapa. Anasema hata yeye hajatoa. Nawaambia wiki hii najikaza, nitajikaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninaomba umature up.
Amen.
Hey. A brother offended is harder to be won than a strong city.
City.
Yaani ule ndugu amekwazika, kumrejesha atianze kufurahi kama kawaida, my God, ni kama kujenga. In fact Biblia isemi town, inasema city. Ni kama mji wa Eldoret tujenge ingine. Yaani ni kazi ngumu sana, it will take us years. So mtu kama huyo kama haezi pona, hakuna njia ingine, afadhali tuende tufanye crusade, tulete watu wengine 10 wa replace mtu mmoja. Ujue venye iko serious. Sema amen.
Amen.
Ambie mwenzako nimeanza kuelewa.
Nimeanza kuelewa.
Umeanza kushika?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, angalia hii Mount Carmel. Ndio mimi nataka hii Mount Carmel, Mungu akusaidie uanze kuona breakthrough kwa maisha yako.
Amen.
Uanze kuona ushindi kwa maisha yako. Uanze kuona kuwezekana kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Signs of offense. Utajuaje dalili ya mtu ambaye amekwazwa? These are the major signs. I wish you andika hapo major sign. Major signs ya mtu ambaye amejikwaza. Number one, dalili ya kwanza, my God, alafu kesho tutakuwa tunateremka chini kidogo. By the time tutafika Friday, nitakuwa na anoint watu hapa, nitakuwa natoa roho ya offense, roho ya ugonjwa ya roho.
Oh, yes.
Na tunatangaza kuanzia leo, shetani hatacheza na roho yako.
Amen.
Hatacheza na maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
These are the spirit that attacks major churches. Na hii, wacha watu wa Mungu niwaambie, hii roho ya offense huwa ina attack leaders. Ina attack leaders. Anakwazika vile wamenijibu, hiyo kazi nimeacha. Sitaongoza hiyo fellowship. Venye nimefanywa hivyo. Na anasema sitaongoza ibada tena. Koma. Machua hapo.
Amen.
Maneno haitakani kutoe kwa ufalme.
Oh yes.
Unajua maneno huwa yanarudishwa na maneno. Kama umesikia neno, rudisha na neno lingine. Ukiitwa mjinga, sema mimi sio mjinga. Unairudisha huko. Mwenye amesema anaweza kuwa ni yeye. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, hiyo ndakufunza siku nyingine. Now, major signs of offense. Dalili kubwa ya mtu ambaye amekwazwa. Nitakupatia 5 na Mungu atatusaidia siku ya leo. Ya kwanza tunasema easily hurt by correction of truth. Huyu ni mtu ambaye anaumiaga wakati anaporekebishwa kupitia njia ya kweli. Anakasirika. Unaona tunaongea njia, tunasema this month we shall be speaking service and sacrifice. Hiyo haiwezi kuja. Hiyo haiwezi kuja. Commitment and sacrifice. Tutakuwa tunaongea juu ya aina ya sadaka. Kuna sadaka kadhaa tutakuwa tunataja. Hiyo topic anasema muhubiri area ingine, lakini hii area huwa mkiguza mnanikwaza. Mkiguza mnanikwaza. Bwana asifiwe. Hebu guza mwenzako muulize area gani ikiguzwa ndio unakwazika?
Area gani? Caroline.
Mwambie ni area gani hiyo ikiguzwa unakwazika? Bas. Hiyo ni dalili moja ya mtu ambayo ako na offense.
Easily hurt by correction of truth. Unajua kuna correction nyingine sio sawa, but kuna correction from the word of God. When we are speaking the truth, it is about the word. You shall know the truth and it will set you free. Kuna area ambayo watu huwa hawataki wakuwe delivered because hawataki that truth. Na hii roho inaenda na roho ya deception, inaenda na roho ya udanganyifu, inatakaga uongo fulani ikuwe ukweli, lakini ukweli isikuwe ukweli. Oh my God, I refuse that.
Oh yes.
Ainua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, kupitia ibada hii, roho ya kujikwaza haitanizuia kujua ukweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, kupitia ibada hii, roho ya kujikwaza haitanizuia kujua ukweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema amen. So wanasema waongo hawataona ufalme wa Mungu. Eh? We usiongee hiyo sana. Unajua inasaidianga kwa biashara. Inasaidia sana. Iko mahali huwezi pita bila kudanganya. Lakini Bible hauta edit waongo. Ni kama baba yao Ibilisi. Biblia inasema kutokea zamani alikuwa tu muongo. In fact, wakati unapoongea uongo unaongea mother tongue ya ufalme wa giza. May the Lord help us.
Oh yes.
May the Lord help us.
Amen.
That we shall embrace true correction.
Amen.
Tutapokea kurekebishwa. Biblia inasema mzazi mzuri humrudi mtoto yake. Mtoto ambaye hapewi discipline, ujue huyo mtoto ashapotea hata kabla ya mambo yote. Na imaanishi wakati mzazi anapeana discipline, anamchukia, anataka akue tofauti. Mungu atakupatia discipline kwa sababu anakupenda.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Atahakikisha ametuma watu wa kukukwaza kadhaa kwa hiyo area ya ukweli. Unafungua hivi TV, wanaongea ile ilikuwa inaongelewa Jumapili. Unageuka hivi, unaenda kwa TikTok, unasikia kuna mtu mmoja Mungu amemweka pale a TikTok. Oh my God. Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Oh yes.
Are you enjoying?
Yes.
Hey, this one is bitter. You can't enjoy this. Amen.
Amen.
Number two signs of major signs of spirit of offense. Roho ya kukwazika ndio tuna deal nayo. Number two, holding grudges and bitterness. Unakuwa na grudge. Sijui grudge kwa Kiswahili ni aje? Grudge. Unakuwa na grudge, kinyongo na bitterness na machungu yote. Unaambia mtu huyu sitamsamehea. Let me tell you. Let me tell you. Ukiwa mtu aina hii, Biblia inasema unafaa uwekewe mawe ya kisiagi na uachiliwe uteremke kwa Indian Ocean mpaka huko chini. Ai? It is in the Bible. It is in the Bible. So hakuna dhambi kama Yesu alitusamea dhambi zote, hakuna dhambi mtu hawezi sameana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Especially ameomba msamaha, hakuna dhambi mtu hawezi sameana.
Oh yes.
Na most of the time, na narudiaga hii, most of the time hatusamei kwa sababu mtu amequalify kusamehewa. There are some people they don't deserve to be forgiven. But because where we are going, because of our destiny, hiyo inasababisha nisamee huyo mtu.
Oh yes.
Hata sihitaji kumwambia nimemsamea, inatangaza tu roho yangu, Baba, nimemsamea, nimemwachilia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema grudge.
Grudge.
Grudge and what? And bitterness.
Yes.
These are the major sign ya kuonyesha kwamba mtu ako na bitterness. Haimaanishi ukisamea mtu sasa tena unarudiana na yeye urafiki.
Inamaanisha kwamba mumemaliza hiyo kesi na umeweka boundaries. Asiwahi vuka hapa. Ukiwa na jirani ambaye anarushaga maji ya kila kitu inaangalia kwako, weka fence, weka boundaries, na unaweka mtaro, unamwambia jirani, sitaki tukosane. Viti yako inakuja kwa mimi, sijafuga nguruwe, sasa usiniletee viti ya nguru. So you put a boundary. Usiniletee uchafu ya huko. I am preaching well.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaongea juu ya the spirit of offense. Now another major sign ya offense, talking negatively about the other, about others instead of forgiving. Now ukikwazika utaongea tu mbaya. That is natural. That is natural. So kwa sababu umeumizwa ama umejikwaza, you will speak bad about the church. Sasa ukikwazika unasema, oh, Redeemers, ai, hapa hakuna kanisa. Sasa you shall speak negative. Ati unasema apostle, ai, ni kwa sababu ulijikwaza. So kila kitu ni negative towards him. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata Kenya tukiwa na mambo ambayo yametukwaza, kuna vitu ambayo ni mzuri tunaona. Kuna vitu mzuri iko Kenya. Hallelujah.
Amen.
Mimi naangaliaga hii serikali, ninaona kuna mambo mbaya tu wamefanya, but kuna zile ambayo ni mzuri. Kuna vitu mzuri tu wamefanya. Ukweli wa mambo, kuna vitu mzuri wamefanya. Na si wa kampeni, lakini kuna vitu mzuri wamefanya. Kama hii shawa anasema ni mbaya, iko area inafanya mzuri kuliko ile ingine. There are things ambayo hata kama umejikwaza na mtu, kuna Biblia, sijui ni Kiswahili inasema mgaagaa ufanye nini?
Mgaga na upwa hali wali.
Sijui nani umpe alafu sijui nini, iko mwala mpe mgala, muue
Mgala muue, na haki yake umpe.
Yani inamaanisha katikati ya huyo mtu ni mbaya, kuna kitu yake ambaye ni yake. Hata kama alikuwa anakufa, iko kitu mzuri ako naye. Haleluya.
Amen.
Leo na jana tulikuwa tunaongea juu ya gossip na ikaguza one of the areas of these areas, na ninaomba kwamba Mungu akusaidie ukuwe na ujuzi wa kusolve issues. Mungu akusaidie ukuwe na courage ya kutatua kesi, unatatua for your good, na isikuzuie kuingia katika ufalme wa Mungu. By the way, these things they hinder blessings. Inazuia baraka, na tutaki baraka zetu huu mwezi wa Mount Carmel Experience tuipoteze katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
Sijui wale wahubiri wengine watahubiri nini, but mimi ninakuandaa kabla wafike.
Oh yes. Oh yes.
Usipoteze mtembeo ya Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Namba ngapi mtu wa Mungu? Turudishe major signs. Upatie number 1, tuone number 1, number 2. My God.
Easily
Easily hurt by correction
correction of truth.
Hawa wakirekebishwa na neno la Mungu huwa wanakwazika. Aha, number 2, holding grudges with people.
and Bitterness with people.
Ah, my God. Number 3, my God. Talking
Talking negatively about others.
About others instead of forgiving. Ujamalize hiyo maneno. Instead of forgiving. Instead of forgiving. So number 4, avoiding people or leaving the church in anger. You avoid people. Now avoid people. You withdraw. Unatoka.
Unakaa maisha yako a lonely life. A lonely life. Unaishi maisha ambayo sio yako, ya upweke. By the way, ukiishi maisha ambayo haina watu, you are going to fail in life. Utaishi maisha ya uchungu kwa maisha yako yote. So una avoid watu. Una avoid watu. Mpaka una avoid njia enye yani hii ndio shortcut. Are you getting me? Hii ndio njia ya kwenda kwako shortcut. Sasa unazunguka my friend, unapitia pande hii, unatokea St. Luke hivi, kwa sababu hii njia tutapatana, tutapatana, tutapatana. Kuna mzee alikuwa amenikwaza sana. So nikasema mimi hii game mimi naijua. Mimi nakuwa machua. So Kimilili ni kidogo, iko na street mbili tu. Kipitia huku ama ya huku, tunaweza patana hapo katikati kwa posta. So siku moja tukapatana kama. Yeah? Anajaribu kuepa hivi, mimi naye namfuata, namfuata, namfuata. Ambia, asante sana, nimekuona nikaona nivuke hivi nikusalamie. Anasalamia na anaenda. Siku nyingine tena nikapatana naye tena, nakuuliza, akaniona hivi, amekata hivi, mimi naye nakatia mbele tupatane. Bwana asifiwe. Mimi siwezi kuwa na adui permanent. Nakataa. Nakataa. Ati nikuachie njia, mimi niende njia mrefu. Never. I refuse that.
In Jesus' name.
Sitaki kumuona. Mimi nataka tuonane. Hiyo kitu ianze kunizoea. I don't know about you, but mimi siwezi hepa. Nitahubirije injili? Unajua unaweza hubiri hapa church, unahubiri umeangalia huku, unashindwa kuangalia huku. Nitaangalia kila mahali. Naangalia, angalia. Unanitolea macho, mimi naye natoa yangu. Hallelujah.
Amen.
Watu wangapi huwa wana avoid watu akijikwaza? Inua mkono juu. Mmeokoka vizuri. Ni mimi tu peke yangu.
Yesu ni Bwana.
Yes. Baada ya kuset boundaries, lakini kenye tunafanya ni kuandaa roho yako.
Yeah.
Wacha nikuulize, ukifika mbinguni na huyo ndio neighbor. Si Biblia inasema kwa John 14, nimeenda kuandalia makao.
Yes.
I've gone to prepare a mansion.
Mansion.
Inamaanisha ya neema itakuwa hapa na ya mtu mwingine iko hapa. Sasa huko ni mbinguni itakuwaje? Iko vitu lazima tu solve hapa duniani.
Amen.
Na in fact itakuwa ngumu ukiwa na makwazo kufika huko. Niliambia watu juzi, watu wengi watakosa ufalme wa Mungu na what? How many inches? 11 inches. Kutoka hapa mpaka hapa haijaokoka. Vitu yenye ameweka kwa roho ya watu hii kutokea hapa mpaka hapa. Mimi naomba roho yako. Umeokoka hivi vitu vingine, usherati umeokoka, vitu yote umeokoka, hata tithe unatoa vizuri, lakini roho yako ni chafu. Hapa iokoke, kutokea hapa mpaka hapa. 11 inches. I will make it to heaven.
Amen.
Mimi nitafika mbinguni.
Amen.
Si mtu aseme amen.
Amen.
Number 4. Number 4. Tumesema number 4. Number 5. Namaliza na hii number 5. My God. Kesho tukuje mapema. Avoiding, no, not that. That one is number 4. Number 5, losing spiritual passion or zeal. This is now demonic. This is now satanic. You lose spiritual passion or zeal. Mpaka unaacha kuomba na ulikuwa unaombaga. Acha tu. Nimegundua wapagani ni wazuri kuliko watu ya ufalme. Wewe ni wa jehanamu.
Nimegundua watu ya dunia wako na roho, wako na mzigo kuliko watu ya Redeemers. Wewe una pepo. Mimi afadhali watu ya hapa wanisumbue kuliko nikuwe na upendo na watu ya nje. Unapoteza passion. Tulikujua wewe unaimbanga, sasa hauimbi, unakaa tu. I wish hao waimbi, Morina, hao waimbi wangekuwa hapa niwaambie maneno. Unakaa tu unasema, ona vile wanaenda, ona vile wanachanga. Hey, bas, you ume lose the zeal of God. Biblia inasema hivi katika Jeremiah, inasema, I think Jeremiah 50:17, I think. Inasema kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa mikono milegevu.
Kono mlegevu.
Iko wengine wanafanya, but the zeal, the passion, there is no passion of God in them because of offense. Hii ni roho ambayo huwa inataka kanisa ikae kwa plateau level. Haitaki kanisa iascend, haitaki kanisa iende kwa highland, inataka ikuwe tu tambarare hivi, inakuwa flat. Oh my God, leo tunakemea the spirit of offense, tunaitoa kwa roho zetu, tunatangaza haitaharibu passion ya Mungu. Hii roho huwa inafanya gift ya mtu inakufa. Mpaka unasema mimi nilikuwa ninaimbaga, what happened? Wakati ulikwazika, ni venye utuambiangi, ulikuwa hurted, ukakuwa na offense, so ukakaa na gift huwa inaenda, kipawa inaenda, hata ya maombi huwa inaenda, hata ya Roho Mtakatifu huwa inaenda. So these are the major signs ya spirit of offense. Kesho tutakuwa tuna deal na the root of offense, kina cha kujikwaza, na najua kwamba Bwana atatubariki. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ambia tu Bwana jambo siku ya leo. Ambia Bwana, hii roho, roho ya kujikwaza, roho ya kukwazika, leo nimegundua ni roho ambaye shetani anaitumia. Raise your voice, raise your voice. Rapasukotoriba, rabasakatalaba, katika jina la Yesu. Tangaza, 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 sikusikii. Ambia Bwana nisaidie, nisaidie Bwana kukua juu ya makwaza, nisaidie Bwana kukua juu ya hali yoyote ambaye shetani anataka kuitumia. Tunavunja roho ya kukwazika ovyo ovyo kwa kanisa hili katika jina la Yesu. Tunaivunja kwa maisha yako katika jina la Yesu. Tunatangaza ikuachilie, tunatangaza ikuachilie katika jina la Yesu. Tunaitangaza ikuachilie katika jina la Yesu. Roho ya vikwazo, kukwazika ovyo ovyo, leo ninaikemea katika jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia leo, oh, tunang'oa hii roho kwa mizizi, kwa mizizi katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante, asante Kristo, tunakupenda na tunakuinua katika jina la Yesu. Sema amen. Clap for Jesus somebody, hallelujah. Clap for Jesus. Pigia Bwana makofi. Amen and amen. Naomba mketi dakika moja na Bwana ni mwaminifu. Kwa wale ambao wako online, kwa wale ambao wako online, please, tuko na revival for 30 days. Tumeanza leo mpaka 31st Friday tutakuwa hapa. Tunakukaribisha, be part of us, na najua kwamba Mungu atakubariki. Pia toa sadaka yako. It is so important. Namba iko pale 0723 98 5599. You can sponsor this meeting. Tunaenda kuwa na wageni mbalimbali, na mimi najua kiroho yako itapanda katika jina la Yesu. Tupigie watu wa Facebook makofi na YouTube katika jina la Yesu. Amen and amen. God bless you. Amen.